Sasa wale ambao mna i90, ngoja niongee na nyie kitu kingine hapa. Tuendelee kujifunza wazee. Kuwa tayari kujifunza, usiogope kukosolewa. Kukosolewa ni kitu cha kawaida. Na kama kuna sehemu ya kukosoa sana basi ni kwenye peji yangu. Kosoa kwenye The Car Lovers. Ukiona nimekosea, kosoa. We are learning every day. Tunajifunza kila siku. Sasa leo nataka nikupe kitu kingine. Hapa nifanyeje? Kwanza niwashe gari. Sawa. Sasa ukiingia hapa ndani kwenye dashboard, hapa sehemu ya kulock na kuunlock mlango kuna button pembeni hapa imeandikwa DTC. Je, unajua kazi yake ni nini hii? Sasa kwa wewe ambaye hujui na unamiliki BMW 3 Series E90 au BMW hata 1 Series au yoyote ile, ikiwa ina hii button hapa, hii button inamaanisha nini? Kwa hasa kwa hizi ambazo zinavuta matairi ya nyuma, rear wheel drive, rear wheel drive, yes. Hii kirefu chake ni Dynamic Traction Control. Dynamic Traction Control. Sasa maana yake nini? Dynamic Traction Control ni system ambayo inafanya management ya traction kwenye tairi, kwamba tairi ziwe na uwezo wa kushika vizuri barabara. Sasa hii inaweza kufanya kazi mara tatu. Kwenye default mode, maana kwenye system ambayo gari inakuja nayo ambayo inakuwa umeiseti moja kwa moja ni kwamba kwenye dashboard ukiwasha gari yako, apart from hiyo tire pressure right, huoni taa nyingine au huwezi kuona hiyo DTC ikiwa displayed hapa. Hii inamaanisha iko kwenye normal. Sasa ikiwa kwenye hali ya kawaida, maana yake unakuwa na ile traction ya kawaida ambayo inakusaidia wewe kutembelea gari yako barabarani vizuri kabisa. Lakini pia kuna option ya pili ambayo unaweza uka place hii button, ukaiminya hii button hapa. Ukiminya hii button utaona ukija hapa kwenye dashboard yako kwenye speedometer hapa utaona hiyo na DTC imetokea. Kitokea hiyo DTC manake hapa unaweza kuitumia endapo utakuwa umekwama kwenye tope au umekwama kwenye mchanga au umekwama kwenye snow. Sasa kwetu sisi hakuna snow, lakini sehemu ambayo unakuta una tairi zinateleza inabidi uengage DTC. Ukiminya tu mara moja hapo inatokea hapo. Kishatokea hapo, kwa hiyo mzunguko wa tairi unaongezeka zaidi. Mzunguko wa tairi ukiongezeka, maana yake inakusaidia kutoka kwa urahisi. Hiyo ni ukiminya mara moja. Kwa hiyo ni system ya pili ambapo hii dynamic traction control inafanya kazi ya kawaida, lakini na ukikwama mahali tairi zikiwa zinafanyaje? Zinazunguka, zinatereza. Sasa system ya tatu ni kwamba kama unataka kufanya drift na hii gari au unataka kubani tairi, that tunasema burn out, unataka kuunguza tairi, yani unataka kuona moshi, unakanyaga mafuta na umesimama mahali sehemu moja, lakini tairi za nyuma unazispini, unazizungusha, unaona moshi ule na nini, au unataka kufanya drift na nini, unaweza ukafanya hapo kwa ukija kwenye hii button unashikilia. Ukishikilia hii button kwa muda utaona kwenye dashboard hapa display inabadilika. Utaona kwenye gari ikionyesha kwamba traction iko off. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa DSC off ambayo ni Dynamic Stability Control inakuwa off, na utaona na taa yake ya pembe tatu hapo juu. Kwa hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba hapo gari yako imeweka mifumo mingine yote off na imepeleka nguvu zote kwenye tairi za nyuma. Sawa? Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba kama unataka kufanya drift, kama unataka kubani out, basi nguvu zote zitaenda kwenye tairi za nyuma ili kuzungusha zaidi tairi na tairi za nyuma zipate nguvu zaidi, na hiyo itakusaidia wewe kudrift BMW yako E90 yako. Kwa sio lazima uwe na Toyota Altezza ili uweze kufanya burnout au gari gani nyingine, lakini kama una BMW na una tairi za kuchezea pia, unaweza ukatumia hii na ukachezea tairi zako. Kwa hiyo hii ni moja kati ya feature ambayo watu wengi najua hawafahamu.